Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke, ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuwashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki. Unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema, huyu ni mchungaji.
Hata baba zetu kule nyuma wakihubiri injili fulani imejaa neema, kanisa mahali hapa palikuwa pakijaa vilio vya furaha ama vilio vya kujuta, lakini sio vicheko vya kujirefresh alipo ametoka kuzini, vicheko vya kujirefresh baada ya kuua, vicheko baada ya kuvaa, kimevaa utafikiri kijini, kimevaa kisuruali, kimebana matako, kimetoka kuzini. Ukiangalia kwenye simu humo kina message za uzinzi, kina mipango fulani ya dili, ila unahubiri we kinacheka, kinacheka. Huyu mhubiri mzuri, huyu mhubiri tutamwalika tena. Injili sio hiyo.